Nimechoka.
Mimi mwenyewe niko hoi, yaani nimechoka kama nini sijui. Natamani ya maji ninywe.
Hivi Brown, kwenye huu mto hakuna mamba na wadudu wengine?
Unaona huu mto? Huu mto umebeba viumbe wote wanaopatikana majini.
Viumbe?
Eh. Yaani humu kuna mamba, kuna kenge. Kenge unajua?
Nawafahamu.
Basi kenge anapatikana humu.
Sasa hapa tunasubiri nini? Si tuondoke. Wewe unajua kuna wadudu kila aina huko. Tunakaa hapa tunasubiri nini? Tuondoke, tutapumzikia mbele.
Sasa hao wadudu watakufuata huko? Eti bila kwenda kuwachokoza huko watakuja huko?
Mimi nimechoka bwana, tuondoke.
Usichoke bwana. Sawa. Kuwa mvumilivu.
Sisi tumechoka Brown bwana. Toka huko tunapotoka unatuambia hapo karibia tunafika, karibia tunafika. Tumechoka.
Msichoke. Unaona hapa tulipo? Nyumbani ni nyuma tu ya huu mto.
Hmm? Ina maana tunavuka huu mto?
Ah, hatuwezi kuvuka huu mto. Kuna njia tutapita hapo, tutaelekea hivi.
Hapo sawa.
Tutapandisha kama kibonde kimoja hivi. Shafika.
Afu kibaya zaidi huku kwao hamna bodaboda, hamna gari, hamna bajaji, hata vile nini vibaskeli sijui hakuna kusema upande.
Wala watu wapishani nao sana kwa sana.
Unajua nyinyi kitu ambacho msichokielewa, sawa? Kijiji chetu sisi ni cha asili. Kwa hiyo masuala si ya magari, si baskeli, si nini, hivyo vitu havipo huko.
Kumbe.
Yeah.
Afu wewe upo tu na simu mshikaji wangu. Hivyo hujachoka?
Jamani, kwani simuongee, mkimaliza mtanipa taarifa.
Kwa hiyo sisi wote tunaoyaongea hapo, wewe hata moja hauna. Eh? Tuondokeni bwana.
Oa mweo. Naona mnanyanyuka kama njia mnaijua. Basi fresh.
Ah, tuongoze bwana.
Wewe twende, usikii kama kuna wanyama wakali.
Wewe tuondoke.
Sasa endelea kubaki, hamna hata mtu wa kukusubiri.
Yange, nimekuta huko nyuma, nataka nikuulize, au kina nani na wamekuja kufanya nini kijijini kwetu?
Hao wote unaowaona ni marafiki zangu mimi, na tumekuja kijijini sio kwa nia mbaya, bali nimeamua ni surprise kama dada yangu. Unajua siku nyingi hatujaonana, miaka imeenda. Nashukuru Mungu nimekukuta dada yangu mzima wa afya kabisa. Ushanenepa sasa hivi safi. Kwa nimefurahi, lakini lengo na madhumuni la kuja kijijini kwetu ni kuja kutalii. Tunataka tufanye utalii angalau kwenye misitu yetu hii. Hivyo tu.
Yange, unajisaulisha kwamba hapa kijijini kuna mila na desturi lazima zifuatwe. Halafu mbona watu uliowaleta si watu wa hali ya hiki kijiji? Watu wapo tu wamevaa uchi, wengine hawaeleweki. Kweli Umewaleta waje kutalii. Wanakitalii kitu gani hapa? Kwa akili yako iliyokuwa timamu, anakuja binti kama huyu vile alivyovaa, unaona yuko sawa? Angalia. Hiki ni nini ulichokileta kijijini kwetu? Tena pale mwenyewe anajiona kavaa nguo, lakini yuko uchi. Alafu kilivyokuwa cha ajabu, kinakatisha tu mbele ya wanaume, kinakatisha mbele ya wanaume. Uliona wapi? Eh? Hapa kijijini kwetu kama kuna mtu anatembea kama vile. Wapi uliona?
Sasa usichokijua dada yangu, sawa? Mimi mwenyewe nataka nikubadilishe uwe kama
Koma wewe. Niwe kama nyinyi niweje? Niweje? Hivi nilivyokuwa bado tu sitosheki mpaka niwe kama mlivyokuwa nyinyi. Vile mnavyovaa uchi ndio mnajiona mko sawa. Narudia tena. Kama kitovu chako wewe kilizikwa pale kwenye ule mnazi, basi ni lazima uende kwenye mizimu ukaabudu na uombe.
siko tayari na siko tayari na sitofanya hicho kitu unachokitaka wewe.
Mimi tena nimekuwa na kitaka.
Mimi nikaabudu mizimu, siko tayari.
Sasa nisikilize. Namtaka mdogo wangu yule ambaye tulikuwa tukitaka kwenda kisimani, ni lazima tupite kwenye mizimu tukaombe. Tukitaka kwenda kutafuta kuni, lazima tupite kwenye mizimu tukaombe. Usijizime ufahamu. Usijizime ufahamu. Ni lazima uende ukaombe kwenye mizimu.
Kwa hiyo kama ndio hivyo tulivyoongea dadangu, ni bwana, nipo na ndugu zangu hawa, marafiki zangu, watu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba ruhusa yako angalau nifanye survey kwenye forest ambayo ni ya kwetu sisi.
Kwa hiyo ndio umegoma kwenda kwenye mizimu. Haya, kama umegoma, mimi nikutakia safari njema. Mwenyezi Mungu akuongoze huko unakoenda. Na pia usiache kumuomba Mungu kwenye safari yako.
Sawa dada, nashukuru sana tena, nimefurahi sana kwa sasa hivi. Moyo wangu sasa uko happy kwa sababu I mean kwamba ukifurahi wewe na mimi nitafurahi vile vile. So mimi nisipotezee muda, naomba niongozane na ndugu zangu hawa tukafanye survey.
Inshallah kwa uwezo wa Allah.
Basi sawa, mimi nisipotezee muda.
Naya, nikutakia safari njema.
Haya, sawa, bye.
Mwenyezi Mungu, naomba msaidie mdogo wangu huko anakoenda. Mizimu ya baba, mizimu ya mama, naomba msimame naye kwenye kila hatua.
Brown, hapa kwa mganga.
Hapa sio kwa mganga, hapa ndo mizimuni ambapo sister alikuwa ananiforce sana kuja kuabudu mimi hapa.
Eti mizimu. Mzimu. Vaa kofia kwanza. Unaonaje mzimu?
Wewe unaomba nini wewe?
Huyu naye jao eh?
Hujao.
Sasa mama wangu unazingua. Yaani ndio mizimu, yaani ndio mizimu ya kwenu. Sasa ndio mizimu ndio maana yake nini? Yaani vitu havieleweki, yaani vimewekwa wekwa.
Jamaa anaomba nini wewe?
Utakung'ata huo mzimu, shauri yako.
Nakwambia mambo menyeji hao, mambo ya zamani hao bado wanaabudu mpaka sasa hivi. Yaani vitu ambavyo vishapitwa na wakati kabisa.
Haya mambo ya kijijini bwana.
Wewe achana, weka hapo, achana. Wewe unaomba nini wewe?
Tumekuja kwa ajili ya mambo ya kutalii na utafiti.
Tufanye kilichotuleta, mengine tuachane nayo.
Wewe mizimu lazima kwanza uombe.
Oa, tuondokeni.
Kidogo. Oya mzimu eh.
Wanasema mizimu.
Tunaenda kutalii. Mizimu. Mizimu yake.
Acha. Usipende kushika vitu usivyovijua.
We nini babu? Kwenda zako huko.
Vitakugharimu.
Mimi nimechoka. Mimi siendi, nimechoka.
Vipi? Ondoke.
Nimechoka, niacheni. Mimi kama kufa nitafia hapa. Nimechoka, siendi kokote. Siwezi na kuendelea.
Vipi wewe, tuondoke bana.
Sasa
Wewe uone hatari tuliokuwa nayo.
Okay. Masha, nisikilize mimi sawa. Tuondoke. Sisi sehemu salama, angalia mazingira yalivyo. Angalia wenzetu wote wameshakufa. Tumebaki sisi tu. Tuondokeni bwana.
Hivi Brown, umekuja kwenu kutoka kafara, si ndio? Hii ndio ilikuwa lengo lako.
Umna.
Basi mimi niulia sasa.
Uso mna kulaumiana Masha bwana.
Brown. Brown. Ndio nini hichi kilichotokea?
Unajua kabisa nyumbani sijaaga.
Hivi umeona kilichotokea kile? Umekiona?
Kwa mimi ndo nimeyapanga haya.
Wewe ndio uliotuleta huku.
Sawa, mimi ndo nimewaleta. Kwani mimi najua kama kitatokea hivi? Sikuja kusurvey tu, kutalii. Kwa mimi ndo mnanilaumu sasa hivi. Uso muda kulaumiana, tuondokeni.
Mimi siendi.
Masha, kumbuka wewe familia yako inakuhitaji. Masha, kumbuka wazazi wako wanakupenda Masha. Masha, kumbuka na familia Masha. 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 Sikiliza mimi.
Oya Brown.
Omi.
Utalipia.
Omi, sikia.
Utalipia.
Oya.
Siendi.
Familia yako inakupenda Masha. Masha, wazazi wako wanakuhitaji Masha.
Brown, nimechoka.
Masha. No.
Brown, utampoteza mwenzetu. Tumempoteza mwenzetu kwa ajili yako. Na wewe ndio umetuleta huku.
Huu muda sio kulaumiana jamani. Sawa? Hapa cha msingi tuondokeni. Hapa tutafute njia tutoke kwenye huu msitu. Nyie vipi nyie?